God's spoken word. Nguvu na mamlaka ya neno alilolisema Mungu. Haleluya. Mstari wa 18. Alafu tutasoma kwenye kitabu cha Luka mlango wa 7 mstari mchache pale. Uumbaji wote wa Mungu aliumba kwa neno. Vyote unavyoviona duniani vilifanyika kwa neno lake. Ukisoma Mwanzo yote imejaa, ule mlango wa kwanza umejaa maneno aliyoyasema Mungu, na kila alichokisema kilikuwa na matokeo mazuri. Alitamka, akaiagiza nchi, nchi ikasikia, ikatekeleza alichokisema. Akaziamuru mbingu, mbingu zikatekeleza, zikafanya alichokiagiza. Nataka kusema nini? Utendaji wote wa Mungu upo kwenye neno lake. Ukisoma Yohana anasema hivi, Injili ya Yohana, wale ambao tunapenda kusoma Mwanzo, Yohana zile, anasema hapo mwanzo palikuwapo na neno. Kila anachokisema neno, anasema hivi, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichowahi kufanyika. Lakini anaendelea kusema, na ndani yake huyo neno ndimo ulimokuwamo uzima. Nisikilize. Hakuna kitu ambacho unakitaka ambacho Mungu hajakisema. Hakuna chochote unachokitamani ambacho Bwana hajawahi kusema kwa habari yako. Kama unataka mafanikio, kama unataka kuinuliwa, kama unataka chochote kile, nenda kaangalie neno la Mungu linasemaje kwa hicho unachokitaka. Ukifahamu kile ambacho unakitaka kiko kwenye neno, shika lile neno, likiri, litaumba vitu. Neno huwa linaumba. Mungu aliumba kwa neno, nasi Biblia inasema sisi ni watendakazi pamoja na Bwana. Kama alisema ikawa, nasi tukisema inakuwa. Kama alisema yakaumbika, ndani yetu tuna uwezo wa kuumba mema au mabaya, baraka au laana. Leo hii watu wamejilani kwa maisha yao, wengine wanajiita wao ni watu wa hivi hivi. Mimi sio wa hivi hivi, mimi ni wa kusudi la Bwana. Ndani yangu nimebeba nguvu ya kimungu, ndani yangu nimebeba mamlaka ya kimungu, kwa sababu aliye na mamlaka yuko ndani yangu, na huyo nikitembea naye, nikisema alichokisema inatokea vile alivyosema. Nataka nikwambie, tumebakishwa duniani ili tumwakilishe Mungu. Tumebakishwa duniani ili tumwakilishe Mungu vizuri. Biblia inasema sisi ni mawakili kama wa siri za Mungu, na wakili imempasa kuwa mwaminifu, na wakili kazi yake ni kusimama badala ya mtuhumiwa. Hivyo sisi, Mungu hayupo duniani physically, lakini sisi tumembeba Mungu. Tunapaswa kumuonyesha. Wagonjwa wanapaswa kupona, maana tuliye naye ni mponyaji. Watu wanapaswa kuona utukufu wa Bwana, maana tuliye naye ana utukufu wa kimungu. Beba mambo ya ovyo ovyo. Anasema hivi, ndani yake kuna uzima. Na alipowatembelea wanafunzi wake, wamekata tamaa, hawana mwelekeo, hawajiamini tena, waliyemtegemea Kwamba ameondoka, Yesu akawatokea akawaambia, msiogope, nami nawapa mamlaka. Akatamka neno kwamba nimewapa. It was just a spoken word. Ilikuwa ni neno tulilotamkwa. Ya, nisikilize vizuri, si uko level gani ya kunielewa? Yaani alitamka tu neno, halafu alipoondoka wanafunzi kile alichokisema wakakiamini, wakakikiri, wakatembea nacho. Nisikilize, kikatoa matokeo yale yale ambayo Yesu alikuwa anayaonyesha. Leo hii matokeo ya maneno yetu yako wapi? Matokeo ya ukiri wetu yako wapi? Tunakiri nini leo? Watu wamejaa mashaka, wamejaa maumivu, wamejaa mambo ya ajabu ajabu. Watu wamekuwa wepesi kuwaamini wanadamu kuliko kumwamini Mungu. Nataka ugeuze mtazamo na msimamo. Wanadamu wanabadilika, Mungu hajawahi kubadilika. Wanadamu wanaweza wakashindwa kuchukuliana na wewe, Mungu hajawahi kushindwa kuchukuliana na wewe. Tikisa mtu mwambie, acha kukata tamaa, Mungu hajawahi kukukatia tamaa. Acha kuyumbayumba, Bwana hajawahi kuyumbisha msimamo wake. Tembea na Bwana kifua mbele. Watu watakusema vibaya, Mungu hajawahi kusema vibaya juu yako. Watu watakulaani, Mungu hajawahi kulaani. Watasema na watasema, lakini nikwambie, simama na alichokisema Bwana, matokeo utayaona. Tukienda hospitalini, madaktari wanaweza wakatukatisha tamaa, wakapima wakasema ni marehemu wa kesho. Wakisema marehemu wa kesho, mwambie daktari, hayo ndio unayosema. Neno la Bwana linasema sitakufa, nitaishi, nitatangaza fadhili za Bwana. Watasema wewe ni maskini, waambie Yesu alibeba umaskini wangu akanipa utajiri wake. Wakitamka vibaya, nataka nikwambie, wanasema nasi tuseme. Tikisa tumwambie, wakisema na wewe sema, wananena na wewe nena, wakiandamana na wewe andamana kwa Mungu. Wacha waandamane, wataomba na sisi tunaomba, wakitoa sadaka kwenye mizimu tunatoa kwenye madhabahu ya mbinguni. Come on, piga kelele, sema amen. Tikisa mtu mwambie, anakuelewa hayo. Mwambie ndiye anakuingia hayo. Mwambie neno lina nguvu, neno linabadilisha. Wakisema na sisi tunasema, wakisema tutakuwa maskini, waambie ninayageuza. Wewe ndio utakayekuwa maskini, mimi ni mrithi wa Bwana. Wow. Na nisaidie. Wewe unaweza kumsaidia pastor anamchukia shetani. Hata kama wewe usema wana nguvu wamtumainiao Bwana ni hodari kama simba. Biblia inasema iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Nguvu zake ziko kwenye kile alichokisema, si kile watu wanachokisema. Watu watasema, viongozi watasema, siasa zitasema. Nataka nikwambie, uchumi haurekebishwi kwa sera nzuri za uchumi. Uchumi unarekebishwa na neno la Bwana. Ndoa zirekebishwi kwa maandamano kwenda kwa balozi. Kama uko balozi hapa, pole. Hey! Cheki mwenzako mwambie, ndoa hairekebishwi na sera za taifa. Ndoa zinarekebishwa na muasisi wa ndoa. Ndoa zilikuta Mungu ameshatengeneza ndoa, wanadamu wakaitengeneza vikatiba vyao na visheria vyao. Kuna sheria ya ndoa ya mwaka 78 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi sitembei na hiyo, ninatembea na sheria ya Roho wa uzima. Iko hapa, sheria ya Roho wa uzima imeminya maisha ya mwanadamu, imeyaweka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila alichokisema Bwana ni haki yako. Kila alichokisema Bwana kitumie. Ngoja nimalize. Kama unalijua neno la Mungu na unaamini alichokisema, ukikisema kinatoa matokeo yale yale. Yaani sema hivi, ukikiamini alichokisema Mungu, ukikisema kinaleta matokeo yale.
ambayo Yesu alikuwa nayo. Kama amesema hivi, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Sema ehe. Alafu anasema hakuna
Neno.
Hakuna jambo lisiloliweza. Amesema nani? Mungu ni nani kwako? Wengine tatizo hamjabadilisha uraia. Mtu ameokoka bado Mpare, Msukuma, mnatembea Kisukuma, Kichaga, Kizaramo, pole. Ndio maana mna matatizo ya Wazaramo, mna matatizo ya ndugu zenu. Mtu mtamani kutizama vibaya hana shida. Biblia inaniambia hivi, amesema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amebadilishiwa uraia, amekuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya mbona kinatoa matokeo ya zamani? Mcheki mwenzako mwambie matokeo unayotoa ni mapya ya zamani. Mwambie badilisha mfumo huo. Kisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, akaingia Kapernaumu. Huko Kapernaumu kuna jambo hapo. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Akida alikuwa ni kamanda wa kikosi cha jeshi, na wakati ulikuwa ni jeshi la Warumi. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake akimwambia, akumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili. Unajua kwa sababu gani? Maana alitupenda, analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Nyie jamani, niliwaambia ukitenda mema utakumbukwa. Hili jamaa ni afande, lilijenga sinagogi. Halijaamini hili jamaa, likamjengea Bwana sinagogi. Walipojenga ile sinagogi, mtoto wake akaumwa. Wakamwendea Yesu, wale wazee wa Kiyahudi, yani wazee wa kanisa sijui. Walipofika wakasema, Yesu, yani hata kama una mpango wa kumtendea, tunaomba umtendee kwa sababu anatupenda. Mwambie mwenzako, matendo yanalipa. Wema unalipa. Mwambie acha ukorofi. Tenda mema, kuna wakati watakukumbuka. Wafadhili watu, kuna wakati utafadhiliwa. Wahudumie watu, kuna wakati utahudumiwa. Walishe watu, kuna wakati utalishwa. Wavike watu, kuna wakati utavikwa. Haleluya. Anasema hivi, ndio namalizia. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba ya yule akida, alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Maana mimi nami ni mtu aliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akauikia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambieni, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Nisikilize, anafahamu nguvu ya tamko, neno la Mungu lilotamkwa. Akamwambia Yesu, ninafahamu nguvu iliyopo kwenye neno ambalo linatoka kwenye kinywa cha Bwana. Akamwambia, wenye mamlaka wanapotamka mambo yanakuwa, wanaposema inakuwa, kwa kuwa iko nguvu ya utendaji kwenye neno lako. Sasa mimi ninafahamu kanuni na taratibu za mamlaka. Kwa kawaida mdogo hawezi kumwagiza mkubwa jeshini kwenye mambo ya kiaskari. Mkubwa ndiye anayetoa maagizo. Kama sasa mimi niliogopa kuja kwako, ila kwanza kuingia kwenye nyumba ya mdogo, mimi ni mdogo sana kwenye mambo ya mamlaka. Sasa sema neno na mtumwa wangu atapona. The power of spoken word. Yesu Aliposema dakika ile ile mgonjwa akainuka. Daudi anasema neno lako ni taa na mwanga wa njia zangu. Ukilituma linaweza likasafisha njia zako. Ukilituma linaweza likasafisha hatima yako. Tuma neno, mambo yatakaa shwari. Kila penye vurumai, tuma neno. Tuma neno. Kuna kijana mmoja alijua mamlaka ya Yesu Kristo. Ni mwanafunzi tu wa sekondari, nakumbuka. Kakasimama, kalikuwa kakiranja kadhaa. Aliposimama tu anatumia mamlaka. Unajua aliposema mguu upande, pepo zikajua mguu upande tunatoka. Zikaanza wenye pepo wakaanza kudondoka. Yalijua hawakuelewa amesemaje. Yakasema sisi huyu tunafahamu ana mamlaka. Akasema mguu upande. Watu chali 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 chali, wanafunzi wao vilisikia sauti ya mamlaka. Nataka tupaze sauti za mamlaka. Tupige kelele za mamlaka. Tunyoshe mikono ya mamlaka. Tutamke maneno yenye nguvu. Acha kutizama matatizo halafu ukalala ukasema nimekwisha. Tamka, hata kama watu wanakwisha, mimi sitakwisha. Kama wanaumia, sitaumia. Wanaangamia, mimi sitaangamia. Kwa nini? Kuna neno la mamlaka.